Nini kinachochea utoaji? Namba moja, kazi. Kazi itakupatia cha kutoa. Mtu asiyotaka kazi hatakuwa na chakula na cha kupanda. Kinacholeta utoaji uwe mrahisi ni kazi. Sikiliza ndugu yangu, dunia hii ina fursa nyingi sana. Tafuta taaluma kajifunze, tafuta kitu ufanye. Mungu ametuahidi kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Fanya kitu, tafuta biashara ufanye, tafuta bidhaa. Sikiliza, watu wanatafuta value. Value kwenye hicho ambacho nakijua, kitengenezee value, kifanye kwa mtazamo wa kazi, kipeleke sokoni kwa mtazamo wa kazi, kitengeneze kibrand. Sadaka iko mbali sana kwa mtu asiyofanya kazi. Sadaka iko mbali mno kwa mtu. Sikiliza, utagundua kwamba kama unatoa tu bila kufanya kazi, itafika kipindi utachukia kukutoa kwa sababu hutakuwa na kitu cha kutoa. Nenda kafanya kazi. Baada ya kuomba, nenda kayafanyia kazi maombi yako. Baada ya kukili, nenda kafanyia kazi ukili ulio nao. Nimegundua my friend, there is no way mtu mvivu atafanikiwa. Sema nilienda kwenye shamba la mtu mvivu na nikalichunguza, nikaliona lote limejaa majani. Ndipo nikaangalia na nikatafakari na nikapata somo kwamba bado kulala kidogo na kukunja mikono kidogo, bado usingizi kidogo, ndipo asema umaskini wako utakapokujia kama mnyang'anyi. Kwa mtu mvivu umaskini ni uhakika. Asema ninalipita karibu na shamba la mtu mvivu. Shamba la mtu gani? Kumbe kuna shamba la mtu mwenye bidii na mtu mvivu. Mstari wa 31, angalia. Asema kumbe lote limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwavi na ukuta wake mawe yamebomoka. 32 anasema ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Angalia mstari wa 33, bado kulala kidogo na kusinzia kidogo. Anasema bado kukunja mikono kidogo upate usingizi. Angalia mstari wa 34. Now tusome 1 2 3. Let's go. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mtu mvivu atasema kitabu cha 4. Huwezi ukatoa kweli kweli kama sio mtu unapenda kazi. Tafuta kazi. Namba 2, nini kinachochea kutoa? Imani. Toa ni tendo la imani. Lazima uone vitu kwa mbele. Lazima muelewe Mungu. Vyote nilivyo navyo ni mali yake. Kutoa kunahitaji imani. Namba 3, kutoa kunahitaji mwendelezo, continuity. Kwamba simama siku moja kwa miaka 5 sijala fungu la 10. What a joy. What a confidence. Ifike time namtukuza Mungu. Tangu nilipoelewa maana ya zaka 2005 nimekuwa mwaminifu kwa Bwana mpaka sasa. There's no way a Christian who eats tithe, anayekula sadaka na akaendelea kwenye Ukristo. Ukristo wake na matuta matuta hivi. Ila atasimama, kesho ataanguka, kesho kutwa atasimama, kesho kutwa ataanguka. Kwa nini? Ukristo wake hauwezi ukaimarika. Zaka inaimarisha Ukristo wako. Hakuna raha, hakuna raha ya kuwa Mkristo leo kesho mlevi. Hakuna raha, hakuna ujasiri. Hakuna ujasiri wa kuwa Mkristo leo ulikuwa unaenda kwa lugha, kesho unaenda kwa waganga wa kienyeji. Hakuna raha, hakuna Mkristo kweli ambaye anafurahia jambo, lakini hana namna. Misingi yake imelegea, misingi yake sio imara, na ndio maana harufu tu kidogo ya pombe imembeba. Nini? Msingi wake hauko imara. Kuna raha mpendwa, kuna raha ya kwamba ulikuwa Mkristo miaka 5 iliyopita mpaka sasa. Kuna raha ya kwamba nilikuwa naomba miaka 2 iliyopita mpaka leo nimesustain. Na kuombea siku ya leo maisha yako yakawe imara katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakawe imara katika jina kuu la Yesu Kristo.